Habari na karibu katika YouTube channel yangu. Jina langu ni Kigodathecreator and thank you so much kwa kuniheshimisha cause now nina subscribers 1000. Thank you so much, na hii yote ni kutokana na nyie subscribers wangu kwa kuendelea kusubscribe, kuview, kulike na kucomment pamoja na kushare videos zangu. Thank you so much kwa kufikisha subscribers 1000. So kwenye hii video leo tunaenda kuzungumzia ni jinsi gani nimeweza kufikisha wa subscribers 1000 cause haikuwa rahisi kiasi hiko kuweza kufikisha subscribers 1000. Especially nimetumia muda mrefu sana kuweza kufikisha subscribers 1000, almost ni zaidi ya miaka 2 nimekuwa nimeifungua hii YouTube channel yangu, but sikufikisha subscribers 1000. Nilikuwa sipati leads ama nilikuwa sipati matokeo mazuri kwenye YouTube channel yangu kwa siku za mwanzoni toka niifungue hii YouTube channel, but now nafanya vizuri and as you can see my videos zinakuwa zinapata watazamaji pamoja na zinakuwa recommended na YouTube. So naenda kuwafundisha ni jinsi gani au ni vitu gani ambavyo nilikuwa nakosea awali ambavyo vimenifanya kuweza kuchelewa kufikisha subscribers 1000 kwenye YouTube channel yangu. So kitu cha kwanza ni kutengeneza viral videos ambazo zipo katika aina ya topic ambayo unaizungumzia. Let's say unazungumzia mapishi au unazungumzia jinsi ya kutengeneza pesa online. Hakikisha unatengeneza videos ambazo zitakuwa zipo viral na zinatafutwa na watu wengi sana kupitia platform ya YouTube au kupitia platform mwenza ambayo ni Google. So hakikisha unatafuta keywords pamoja na zile topics ambazo zina trend kwenye aina ya topic ambayo unatengenezea YouTube videos. Okay, kitu cha pili ambacho cha kuzingatia kwenye kuhakikisha kwamba unaweza kupata subscribers 1000 kwa muda mfupi ukilinganisha na mimi ambaye nimetumia muda mrefu sana kuweza kufikisha subscribers 1000 ni kuhakikisha katika videos zako unaweka call to action. Sasa call to action ni kitu gani? Call to action ni kuwaambia viewers wako waweze kusubscribe katika YouTube channel yako. Kama umewahi kuwasikia YouTubers wengi katika videos zao, katika script wanahakikisha kwamba wanawadirect wale viewers ambao wana view hiyo video waweze kubonyeza button ya subscribe. So hakikisha unawaambia viewers wako waweze kubonyeza button ya subscribe ili kuweza kupata subscribers wengi kutokana na wale viewers ambao unawapata katika videos. Mind you ni kwamba katika YouTube watu wengi sana wapo busy na kukumbuka kusubscribe katika YouTube channel yako ni kitu kile ambacho kinaweza kikawa kigumu kwa watu wengi. So unapomkumbusha kuweza kusubscribe inaweza ikaleta na manufaa mazuri sana, na anaweza akasubscribe akawa ni moja kati ya subscribers wako na kuweza kuongeza subscribers katika YouTube channel yako kutokana na viewers ambao unawapata katika videos ambazo unaziposti on your YouTube channel. Na kuweka call to action, unaweza ukaongea, unaweza ukaweka sticker ya subscribe na kuwa direct waweze kubonyeza button ya subscribe ili waweze kukuongezea subscribers na waweze kufikisha subscribers 1000. As you know, kuanzia subscribers 1000 pamoja na watch hours 4000 ndo vigezo vya kufanya wewe uweze kuwa katika YouTube partnership program ambao unaweza kulipwa na YouTube kulingana na kazi ambayo unaifanya ya kuposti content katika YouTube platform. Kitu kingine cha muhimu ni kutengeneza content ambazo ni potential video content. Kama mimi natengeneza content ambazo ni potential, I can say that kwa sababu ni content ambazo zinaelimisha, zinafundisha na zinasaidia watu kusolve matatizo mbalimbali. So hizo ni content potential. Umuhimu wa hizi content ni kwamba unapopost leo, so lazima iende viral today. Inaweza ikaenda viral any day ambayo YouTube wenyewe watataka kuipush kulingana na kwamba ni topic au ni tunaongelea katika topic ambazo zinaweza zika blow up anytime kulingana na time au kulingana na muda huo watu wanatafuta maudhui ya aina gani. Kwa kutengeneza potential contents, content za kuelimisha, kuburudisha ni kitu cha muhimu sana kwa sababu zinaweza zika blow up anytime. So lazima ziweze kwenda viral kwa muda ule ambao umeiposti. Kwa muda huo ambapo zita blow up, kama umekuwa monetized zitakuingizia pesa, kama hujawa monetized zitakusaidia kuweza kuboost zile credentials ambazo zinahitajika kuweza kuwa monetized, ikiwemo watch hours pamoja na subscribers. Kitu kingine ni kutengeneza script yako iwe nzuri na isiwe ya kuboa. Kutengeneza script nzuri ni kuhakikisha unaenda direct katika point yako kama ulivyoona kwenye hii video. Nimewashukuru tu kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yangu, lakini pia nimeenda direct katika point.
Point ambayo ninaenda kuizungumzia katika video husika. Usitumie muda mrefu au usiweke introduction nyingi sana katika YouTube videos zako ili kuweza kuwakeep wale viewers waweze kuview ile video mwanzo mpaka mwisho wa hiyo video, kwa sababu unapoweka matangazo mengi ama any kind of things mwanzoni mwa video na hujaenda direct katika point, watu wengi sana wata click out na wataondoka katika video yako, na hii itawapa signal mbaya YouTube kwamba video yako haipo vizuri, haifanyi vizuri ama haijapendwa na watu au viewers, so wataishusha na kuacha kuipromote katika kipengele cha YouTube video recommendation. Hiko ni kitu cha muhimu sana cha kuzingatia. Kitu kingine cha mwisho ambacho ni cha muhimu ni kuhakikisha unaweka thumbnail nzuri. Thumbnail nzuri sio tu itakuongezea subscribers, itakuongezea pia na viewers katika video yako, kwa sababu thumbnail ndo picha ya mbele ya video ambayo itamfanya mtu aclick au asiclick video yako. Ile ndo kitu cha kwanza ambacho kinamvuta viewer aweze kwenda kuview video yako au asiview video yako. Thumbnail pamoja na title, hivyo ni vitu vya muhimu sana kuhakikisha unaviweka vikae katika mfumo mzuri. Thanks so much for watching this video. This is Kigodathecreator. Right now Kigodathecreator family tumefikisha subscribers 1000. Thank you so much. Na kama unatazama hii video na bado haujasubscribe, naomba uweze kusubscribe kwa sababu kuna vitu vingi vizuri vya kujifunza katika YouTube channel hii, na nakaribisha uweze kuwa moja kati ya Kigodathecreator family kwa kusubscribe. Thanks so much, till next time. Bye bye.